Wenyewe mimi niliona basi. Mimi nilikuwa naona magoli tu. Yaani ukiniambia kuhusu mchezo hata sijui. Mimi nilikuwa hata sijui kuangalia mchezo, nilikuwa naangalia timu ifuzu tu. Yaani leo mimi nimekuja kuangalia timu inafuzu. Hata sijaona mpira, hata yani nimeona tu magoli yanaingia basi. Hata mchezo wenyewe sijui ulikuwaje.
Wewe ulikuwa wapi sasa?
Nilikuwepo uwanjani lakini hata nilikuwa sina habari na mchezo. Mimi nasubiri goli tu.
Sasa.
Basi.
Hongereni sana bwana.
Asante sana.
Mnaelekea wapi sasa baada ya kuingia makundi? Robo, nusu?
So acha tufurahie kwanza tulichopo. Haya mambo ya makundi, kwani ratiba imetoka? Sasa tunaanza kuzungumza mambo gani tena sasa hivi? Sasa hivi tunasherehekea ushindi tu. Tunasherehekea hatua tuliofika basi. Haya mambo mengine hata basi mtu hata tulale hata siku moja tuamke. Hey, jamani mechi imeisha sasa unaweza kuzungumzia mambo gani tena jamani? Hata yani unataka kuzungumza habari hizo, kuna hata wengine hata kufuzu hawajafuzu. Ndugu zetu, tumetoka leo kupita sisi. Tuungane kama Watanzania. Kesho kuna ndugu zetu wanacheza, tuungane nao na wenyewe wapite, wengine kesho kutwa wapite, alafu tukae tujadili sasa.
Sawa sawa.
Ya ndio maana nasema tuungane kama Watanzania, kwa sababu tunataka tuungane kama Watanzania. Tanzania moja ipite yote.
Sawa sawa. Iko kiasi gani kuingia hatua ya makundi?
Imekuwa ngumu kwa miaka mingi sana, kwa kiwango kikubwa sana, na imetutesa sana. So kwa safari hii kuingia hatua ya makundi limekuwa jambo kubwa sana ambalo halielezeki, halipimiki na ni la kushangaza sana kwetu.
Kwa namna ambavyo unaona kiwango cha wachezaji, unaona mabadiliko yoyote tofauti na miaka kadhaa iliyopita?
Hilo mimi nawaachia wachambuzi, nyinyi waandishi wa habari na watazamaji wengine. Mimi sasa hivi nasherehekea tu kufuzu. Haya mambo mengine sasa hivi hata sio sehemu yake. Hiyo itaendelea na wachambuzi huko. Mimi niko hapa nasherehekea kufuzu kwanza.
Katikati ya mashindano.
Ni kweli kabisa, uko sahihi kabisa. Lakini hata hatujaamka hata usingizi mmoja. Jamani, hebu tulale kwanza, tulale kwanza tuamke. Mimi sina huo muda sasa hivi, mimi sasa hivi nasherehekea tu. Huo muda wa kupima mpaka akili zirudi. Sasa hivi akili zimetoka. Yaani sasa hivi mimi hapa humu ndani sina moyo, huku kichwani sina akili. Mimi hapa nashangilia tu.
Sasa ambaye anazungumza ni nani sasa?
Sasa hapo nitapima nini? Nipo tu sasa, mdomo tunaongea. Hapa mdomo nao. Mdomo nao. Masikio ninayo.
Furaha imezidi sasa hii.
Mimi sasa hivi ni kushangilia tu. Sasa hivi mimi ni kufurahi tu. Hayo mengine yao tutajua baadaye.
Uliamini kama mtaibuka na ushindi wa goli 7?
Hapana, sidhani kama unaweza ukajua utashinda goli ngapi. Mimi wala nilikuwa siangalii ushindi wa magoli mangapi. Mimi nilikuwa nataka tufuzu tu. Tufuzu tu. Kwanza nilivyoona timu yangu inacheza mpira inashambulia, mnatafuta nini huko? Nyie kaeni huku lindeni magoli yetu tupata kule mechi iishe. Wenyewe wana kimbelembele cha kwa anaweka roho juu mimi, yani hata nilikuwa sielewi. Mnakwenda kushambulia nini wale watoto wa mtu? Unajua KMKM hawa? Wale mtu anacheza mguu wa kushoto yule wanamuita Aziz Ki yule. Yule mtoto yule anajua sana mpira. Alafu unajua sisi kwa miaka hii miwili mitatu fulani hapa Aziz Ki alikuwa katufunga funga sana hapa katikati. So ilikuwa inanirudia kichwani. Yaani kila akishika mpira anarudia yule Aziz Ki, mpumbavu. Mnyang'anyeni huo mpira, kateni. Kwa hiyo sikuwa hata nilikuwa hata si enjoy mpira wenyewe. Ila magoli nilikuwa na enjoy. Nikiingia imo nafurahi.